Jamaa kajitahidi, kajikunja sana, mahari nzito, na mahari sio mahari ya kitoto, kwa sababu ukimcompare na yule mtu mwingine yule Mobeto sio sawa. Mahari ya huyu jamaa amejikunja 100, tumemtajia aka-accept 100, maana tulianza 150. Kwa hiyo kashuka shuka mpaka 100, kwa sababu kwa ukubwa wake hatuwezi tukampa mtu kwa pesa ndogo, pesa madafu. Unajua kimwari kile mwana mdogo mdogo. Zuchu, thamani ya Zuchu jinsi alivyo ndio milioni 100.
Milioni 100.
Na jamaa kajikunja, kaanza katanguliza 50 kwanza. Kwa pesa zake anazo, sio kama ana hela, hela anazo, lakini kwa kuanzia tumeanza na 50. Tukishaanza na 50 na pia ng'ombe lazima, kwa sababu lazima watu wale nyama, lazima watu ng'ombe pia zitoke. Na ng'ombe zilikuwa nyingi zaidi. Tutakuwa na siku ya kufuturu. Hapo ndo tutaweka dhahiri shahiri, kwa sababu familia ya Kopa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani wana siku ambao wataipanga kwa ajili ya watu kufanyaje? Kufuturu. Ni swala la husda zipo, na ndio maana unaambiwa unapotangaza ndoa usichelewe, uwe haraka uweze kufanyaje kulitimiza hilo swala. Hata naweza kaenda mitini kwa sababu hawaeleweki vijana wa sasa hivi, mambo mengi na kiki nyingi. Kwa hiyo inaweza ikawa kufanya hivyo, kuzitanguliza hivyo, afu ikawa pia jambo sio la kutimiza, akawa maneno mengi. Kwa hiyo mambo mazuri ni
Kubali kuziacha milioni 50 ziende ndo hivi.
mtu si anarudishiwa, ni haki yake bwana. Kwa sababu mtu ukitoa mahari ikiwa ni kisheria, ikiwa wewe hujafanya hujaridhia lile nini jambo au umelikatisha, unarudishiwa mahari yako. Na hata kama umeoa mke akasema niache mimi, akadai nini, una haki ya kudai talaka nini mahari yako.
Basi mtamruhusu sasa azae.
Hapo sasa ndo ataruhusiwa kwamba alete watoto ambao wanaofanana na midomo na baba yao, hapo sawa. Wanaofanana na nani, hapo sawa. Lakini kwa sasa hivi lazima tuweke kitanzi, kwa sababu kijana hajulikani. Simba yeye kazi yake ni kula tu, kunyatia kula. Kwa hiyo sija kamtafuna kijana wetu alafu akamwacha.
Yaani mjomba mpaka sasa hivi mali imeshatoka milioni 50, lakini wewe unaonekana kama imani bado huna.
Kwani hana Simba, si unamjua Simba kazi yake kutafuna tu. Kwa hiyo naweza kukutegatega tu akakuwekea kiji majani nini sehemu nzuri, kumbe mwenyewe anakutega uingie kwenye 18 na kutafuna napita na wewe.
Kwa Zuchu mkampa uwezo wa kasongo
Apewe uwezo kwa songo atembee, yani turbo V26, yani piston 26. Yani kwamba simpate. Yani kwamba hata kama akienda kudekadeka pale, kwa nini Simba kamuona kataka kumtafuna anatembea naye.
kumpikia labda hivyo kawaida.
Hivyo huwezi kumpikia kwamba mtu sio muhalali wako. Inayopaswa kumpikia mtu ni mtu mume wako ndo, au ni mke wako ambaye anapaswa kukupikia. Lakini ukisema kama anaenda labda hata kama hiyo kikazi yenyewe pia kwa muda huu sidhani kwamba pia ni kitu mwafaka kwamba kinafaa kwa muda, kwa kipindi hichi, kwamba yule anaenda sijui anasema anatunga mishairi sijui na nini. Halafu ukiwa mtu ni wako, hata kama wewe mtangazaji, mtu ni wako, ukimuona kuna vitu vishawishi vitakuja, huwezi kusema ukamwacha, ushanifahamu? Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba kustop kwenda kule mpaka huu kipindi kitakapoisha, na pia kitu kiwe cha halali. Hata kama kipindi kikiisha pia akienda kule ofisini arudi kwake, swala la kukaa naye kule mpaka ithibitishwe, hiyo ndio jambo la muhimu.
Watu wengi walitegemea, nasema mjomba naye ni mama. Tumezunguka hatimaye tumempata. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi?
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, nashukuru.
Shehe, simu ushiki shehe, hutaki kutoa msaada tende nini?
Amna tende kwa Waislamu ni bora kuzitoa msikitini huku, usijua tena mambo ya swadaka. Swadaka ni nzuri zaidi na kwa kipindi hichi cha Ramadhani. Kwa hiyo ni vitu vya muhimu sana.
Tumekata maji, tumekata makasia mpaka hapa kijijini Zanzibar. Hatimaye nadhani wana Planta Media watakuwa wanapata exclusive kali kabisa ambazo hawajawahi kuzisikia kabisa. Hizi ni za ndani kabisa tumezisikia, lakini tukasema mjomba, kwa sababu ni mwanetu sana, huwezi kutuficha katika hili, na usani katika mwezi mtukufu kama huu, basi na tutapata mambo mazuri kabisa kutoka kwako. Vipi familia inaendeleaje?
Familia tunashukuru Mungu, mambo mazuri tunashukuru, na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa tupo hai na Ramadhani tumefunga inaenda vizuri.
Malalamiko yako, husda yako kwa mwanao mpendwa Mjomba simama. Kwa hiyo Bi Zuhura au Bi Zuchu ni mwanao mpendwa. Hatimaye nasikia amesikilizwa sasa.
Ya, ni jambo jema kwa sababu hakuna mtu anayesifia masuala kama yale ambayo yanayotendeka, ambayo sio masuala mazuri, kukaa na mtoto wa mtu pasi na idhini ya nyumbani kwao. Maana yake lazima sheria, protocol zote zifuatwe, zikishafuatwa na zikaenda kwa haki, hapo jambo linakuwa liko mwafaka. Kwa hiyo ni kweli bwana jamaa barua ameleta na ina vitu vingi sana, tutaiongelea na kwa uchache, lakini nitawapa kwa sababu kwa heshima yenu mmetoka mbali Dar es Salaam na mmekuja huku kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kwamba ni swala lazima mlifahamu na mlijue na mjue kinaendelea kitu gani.
Yamekuwa yakisemwa mengi mtandaoni, watu wakishindanisha na mahari ya Hamisa. Hii kwako unaiwekaje sawa ili sasa ukate mzizi wa fitina kinachoongelewa huko mtandaoni, mara nini mara nini, ukate kabisa. Tuambie mahari ni nini, imekuwaje, nini kinaendelea?
Mahari jamaa kajitahidi, kajikunja sana, mahari nzito, na mahari sio mahari ya kitoto, kwa sababu ukimcompare na yule mtu mwingine yule Mobeto sio sawa. Mahari ya huyu jamaa amejikunja 100, tumemtajia aka-accept 100, maana tulianza 150. Kwa hiyo kashuka shuka mpaka 100, kwa sababu kwa ukubwa wake hatuwezi tukampa mtu kwa pesa ndogo, pesa madafu. So, unajua kimwari kile mwana mdogo mdogo.
Kwa hiyo hapo ni thamani ya mtu, yani thamani ya Diamond au thamani ya Zuchu kutokana na hiyo hela? Mbona yani kama sijaelewa statement.
Thamani ya Zuchu jinsi alivyo ndio milioni 100.
No, milioni 100.
Na jamaa kajikunja, kaanza katanguliza 50 kwanza.
Au mmeona Diamond ana hela sana labda?
Kwa pesa zake anazo, sio kama hana hela, hela anazo, lakini kwa kuanzia tumeanza na 50. Tukishaanza na 50 na pia ng'ombe lazima, kwa sababu lazima watu wale nyama, lazima watu ng'ombe pia zitoke. Na ng'ombe zilikuwa nyingi zaidi kwa sababu tulisuggest na tukakubaliana ng'ombe zimekuwa ni 50. Kwa hiyo ng'ombe zitatua endapo tutafahamisha ni siku gani, na pia tutakuwa na siku ya kufuturu. Hapo ndo tutaweka dhahiri shahiri, kwa sababu familia ya Kopa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani wana siku ambao wataipanga kwa ajili ya watu kufanyaje, kufuturisha. Kwa hiyo watu watafuturu, muda ukifika watu watajua mengi zaidi ya hayo.
Kaka, hiyo siku naomba juu chini unitonye siku gani ambayo ng'ombe zinashuka na siku gani ambayo mnafuturisha ili tuwape exclusive wana Planta Media. Nadhani kwa kufanya kusubscribe video hii watakuwa wanapata habari kwa uharaka zaidi. Basi kama hujui kusubscribe, kuna maneno mekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza kengele ili punde tu tutapoposti habari zetu utakuwa wa kwanza kuzipata kwa uhakika. Bwana mjomba, hizo 50 zimeshatoka ama ameahidi atatoa?
Hizo zimeidiwa kwanza kwa sababu 50 ilitoka hela, lakini 50 kwa ng'ombe zimeidiwa. Ndio maana nikamwambia nini hii muda ukifika, kwa sababu watu wanafuatilia Planta Media. Kwa hiyo watu wakisha subscribe watajua kwamba kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo wawe tu matumatu, wawe attention muda wote, tutatangaza ni ng'ombe wapi tutazipokea na hiyo mahari itamaliziwa lini, kwa sababu wametanguliza 50, tunasubiri 50 na tutapanga tarehe hilo jambo lifanyike siku gani. Unajua mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na ile imeletwa barua kinini kisani, sio jambo baya kwa sababu inapokelewa barua siku kipindi kama hichi, na ni jambo la kuweka sawa. Mtu anaweza kufanyaje hata kufunga ndoa, mtu anaweza kufunga ndani ya Ramadhani ikiwa ni muda wa usiku watu washamaliza kufuturu. Lakini ndio hivyo kwamba bado zile process zote au mambo yote bado hayajawekwa bayana na familia kwanza ina discuss.
Kigezo cha Diamond kukubali kutoa mahari ama kuleta mahari katika familia ya Khadija Kopa, je, ni kigezo kikubwa cha yeye kuendelea kukaa na Zuchu?
Sio kigezo kikubwa kuendelea kukaa naye kwa sababu bado hajakuwa wahalali wake. Wahalali kwamba mtu anatakiwa afanyaje? Awe amethibitishwa, ameoa, hivi nimetoka ndio akae naye. Kwa hiyo swala pia linaongelewa kwamba anaambiwa yule pia atakiwa arudi kwa sababu asikae kule. Kwa sababu anachokifanya itakuwa sio haki. Hata hii walioitoa pia haitokuwa na nini na mantiki wala na nini na maana kama mtu bado unaendelea, imetolewa mahari lakini bado unaendelea kwa mwanaume.
Kwa hiyo jambo pia wanadiscuss kama familia ili apate kurudi.
Sasa ukisema arudi, maybe yeye yupo kikazi sio kimapenzi.
Kikazi sawa, kwa sababu yule ana nyumba yake. Kwa sababu kikazi kuna muda studio atamaliza na nini, na hichi kipindi hichi pia sio muda mwafaka kufanya hizo nyimbo zao, kwa sababu ni kipindi cha mfungo hichi, wana stop. Kwa hiyo muda mwingi atakiwa awe afanye ibada, akishafanya ibada hawe yuko kwake. Kwa hiyo yule ana nyumba yake, sio kama pale tunapokaa kwa yule jamaa ndo kwake, ana nyumba yake. Kwa hiyo anapaswa arudi kwake, akae kwake, sio kule.
Lakini mazingira mnayoweka, yani kama akienda kule kwa Diamond, kama kuna vitu tofauti na misingi inavyotaka ya dini na mwezi huu mtukufu vinaendelea, lakini huenda anaenda kwenda kumsalimia, ama kipindi kama hiki sawa ana stop kuimba, lakini utunzi nini, vitu vya kawaida, ama kumpikia labda hivyo kawaida.
Hivyo huwezi kumpikia kama mtu sio muhalali wako. Inayopaswa kumpikia ni mtu mume wako ndo au ni mke wako ambaye anapaswa kukupikia. Lakini ukisema kama anaenda labda hata kama hiyo kikazi yenyewe pia kwa muda huu sidhani kwamba pia ni kitu mwafaka kwamba kinafaa kwa muda kwa kipindi hichi, kwamba yule anaenda sijui anasema anatunga mishairi sijui na nini. Halafu ukiwa mtu ni wako, hata kama wewe mtangazaji, mtu ni wako, ukimuona kuna vitu vishawishi vitakuja, huwezi kusema ukamwacha, ushanifahamu? Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kwamba kustop kwenda kule mpaka huu kipindi kitakapoisha, na pia kitu kiwe cha halali. Hata kama kipindi kikiisha pia akienda kule ofisini arudi kwake, swala la kukaa naye kule mpaka ithibitishwe, hiyo ndio jambo la muhimu.
Watu wengi walitegemea Khadija Omar Kopa ndo angekuwa mstari wa mbele kulizungumza hili, tofauti na kaka ama wewe mjomba. Imekuwaje kwa Khadija Kopa kama amepotezea hivi au kama amemsusa hivi mtoto wakati mahari tayari ameshapokea jambo jema?
Si mtu wa kuongea sana wala si mtu wa kupenda sana mambo ya media na mitandao.
Malkia wa mipasho ule, kumbuka.
Ile ni kazi yake. Unajua mtu mwingine anaweza kaa kwenye kazi kavurugwa, lakini kwenye maisha ya kawaida kwa maana yuko tofauti zaidi. Ile ni kazini, na asilimia nyingi wasanii wako hivi. Kuna wengine wakiwa kwenye kazi zao wamecharukwa, lakini mtu ukimkuta nyumbani yuko tofauti au na familia. Kwa hiyo ni swala la kazini, atatoa mipasho kwa sababu ni inatakiwa yeye atoe mipasho, lakini mtu akiwa kwenye swala la familia na nini anakuwa ni tofauti. Ndio maana hapendi sana ile jambo kuliweka hivi na hivi ili kuwachanganya wa nini mashabiki zake.
Kwa hiyo sasa hivi upande wa Mama Dangote na upande wa Khadija Kopa uko sawa, ama Diamond ameforce kufanya hivyo pasipo na ruhusa ya mama yake, kwa sababu mama yake alimwambia ole wake aende kwa Khadija Kopa pasipo yeye,
Kama imefikia mpaka hatua hiyo, maana yake makubaliano yao itakuwa yako vizuri, sababu siwezi nikaongelea sana, sijui wao wakoje huko. Lakini kama imeshafika time mpaka hii na wamekubaliana, ikafika time wamekubaliana kama hivyo, maana yake nini? Ni kwamba hilo jambo wamefanyaje, wameliaccept na mama ameliaccept. Kwa kwangu mimi naona jambo lipo sawa, ndio maana wakaamua kuleta hiyo barua.
au ndo mwezi mtukufu umekuja na neema zake. Tunasema watu huwa wanasameana na watu wanatenda mema muda wote. Huenda ni imetoka moyoni ama kuogopa mwezi tu kusema bwana tumeziweka sawa tofauti zetu.
Vitu vinawezekana, na mwezi watu wanasameana, mwezi mtukufu ukiingia watu wanatoa nini tofauti zao ili mambo yafanyaje yaende sawa. Kwa hiyo yote inaweza kuendelea na ikawa familia kakaa kafikiria kaona hili jambo ni jema, tusiwe na kando kando, wakaamua kufanya nini hilo jambo ku accept ili waweze kufanyaje jambo liendelee.
Kwa Diamond imekuwa ni kawaida. Nadhani kwa Tanasha Donna alishafanikiwa kumbadilisha dini na pia alishafanikiwa kumvalisha pete. Maana yake walifika na kuzivunja hatua zote za awali za kuingia kwenye rasmi kwenye ndoa. Lakini hii ya kwenu haijakaa kimtego, labda kuweka tu mambo sawa kwamba tumetoa mahali alafu then akaja akapotea kwa sababu hajakuwa halali bado.
Vitu vyote vinawezekana kwa sababu ndoa ni swala la husda zipo, na ndio maana unaambiwa unapotangaza ndoa usichelewe, uwe haraka uweze kufanyaje kulitimiza hilo swala. Hata kwenye dini nasema unapotangaza ndoa unatakiwa ufanyaje kwa haraka zaidi, ufanyaje ulitimize ile jambo, uendelee na mambo mengine. Kwa hiyo yeye asichelewe wala kunini, kwa sababu mambo yako mingi, vitu viko vingi, ametembea na watu wengi, anakuwa na wanawake wengi. Kuna mwingine mtu asipendelewe na kile kitu akajaribu kufanya vitu vyake anavyovijua vya kiubinadamu, jambo likaenda nini, likaenda wrong. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa Kwa hapa cha msingi tu kwamba wao wanatakiwa wafanye haraka ili jambo lipite, ili mambo mengine yaendelee kama alivyofanya swaiba yake Jux.
Kwa hiyo hii haraka haraka kama mnahofia anaweza kaingia tena mitini.
Naweza kaenda mitini kwa sababu hawaeleweki vijana wa sasa hivi, mambo mengi na kiki nyingi. Kwa hiyo inaweza ikawa kufanya hivyo, kuzitanguliza hivyo, afu ikawa pia jambo sio la kutimiza, akawa maneno mengi. Kwa hiyo mambo mazuri ni
Kubali kuziacha milioni 50 ziende ndo hivi.
mtu si anarudishiwa, ni haki yake bwana. Kwa sababu mtu ukitoa mahari ikiwa ni kisheria, ikiwa wewe hujafanya hujaridhia lile nini jambo au umelikatisha, unarudishiwa mahari yako. Na hata kama umeoa mke akasema niache mimi, akadai nini, una haki ya kudai talaka nini mahari yako. Sio wewe umwache. Yeye akisema bana niache hivi na hivi, maneno mengi, wewe una haki ya kwenda kudai mahari yako ukarudishiwa, kwa sababu yeye amefanyaje? Amekataa.
Mjomba, mtu ametoa mahari, si ndio? Alafu mwanamke hana kipengele chochote, from nowhere tu uje kusema bwana nirudisheni mahari zangu, kweli?
Si maamuzi. Ndio maana kwamba ni jambo la maamuzi, lile linatimia endapo pale likifungwa. Kwa hiyo huwezi sasa uking'ang'ania na mali ya mtu maana yake si umefanya nini? Umefanya itwaje hii? Tuseme umekula cha haramu. Kwa sababu
Hela hazikai bwana. Hela hazikai sasa hivi.
ndio maana akasemaje, ikiwa umetoa pesa alafu kwa sababu mahari sio yako wewe. Mahari ni ya mwanamke. Mwanamke ndo awe na maamuzi bana, baba shika ngapi, shika ngapi. Kuna nyinyi wazazi ambao yenu mtaitaka, mtapewa muda wenu mwafaka. Kitu fulani labda kitu fulani fulani. Lakini kwamba mahari kama mahari ni ya mwanamke. Kwa hiyo ndo maana inapotoka na inapomalizwa kila kitu ndo unao haki ya kufanyaje, kuitumia. Sio imetoka bado jambo halijakuwa nini, wewe ushaitumia. Hiyo haifai kabisa.
Mjomba, neno moja la kuwatakia heri na baraka wakitimize, ili madhania ya watu ama zile sifa mbaya za Diamond pamoja na Zuchu watu wasiweke pembeni, na inshallah jambo likawa heri, watimize nusu ya dini.
Wakilitimiza itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu hata yeye akienda kwenye jukwaa akimbeba, akimpandisha kwenye mabega ni wake. Watu wakimuona ni wake yeye, maana yake ana mamlaka nayo yeye. Lakini sio katika viuno tu amshika viuno mbele za nini, alafu huna mamlaka naye, hiyo sio nzuri. Kwa hiyo yeye anachopaswa alitimize ili yeye huru, na atakuwa huru zaidi, na hata kuna vitu vingine vinaweza vikafunguka zaidi kwa ajili ya hili jambo jema linalofanywa.
Na hapo rasmi mtamruhusu sasa azae.
Hapo sasa ndo ataruhusiwa kwamba alete watoto ambao wanaofanana na midomo na baba yao, hapo sawa. Wanaofanana na nani, hapo sawa. Lakini kwa sasa hivi lazima tuweke kitanzi, kwa sababu kijana hajulikani. Simba yeye kazi yake ni kula tu, kunyatia kula. Kwa hiyo sija kamtafuna kijana wetu alafu akamwacha.
Yaani mjomba, mpaka sasa hivi mali imeshatoka milioni 50, lakini wewe unaonekana kama imani bado huna.
Kwani hana Simba, si unamjua Simba kazi yake kutafuna tu. Kwa hiyo naweza kukutega tega tu akakuwekea kiji majani nini sehemu nzuri, kumbe mwenyewe anakutega uingie kwenye 18 anakutafuna anapita na wewe.
Kwa Zuchu mkampa uwezo wa kasongo sasa.
Apewe uwezo kwa Songo atembee yani turbo V26 yani piston 26. Yani kwamba simpate. Yani kwamba hata kama akienda kudeka deka pale, kwa nini Simba kamuona kataka kumtafuna anatembea naye. Lakini hivi hivi ukileta kijiswala, Simba hachi katafuna kina ngapi au na mpaka sasa hivi amebaki nini? Yule.
Bwana wangu, tukutakie siku njema, lakini pia usisahau umwaliko, wana Planta Media wanasubiria kwa hamu sana. Yaani hapa watu wote wanaenda kusubscribe kwa ajili yako. Tuje kupokea wote ng'ombe. Bwana Planta Media, tulikuwa na exclusive interview kutoka huku visiwani Zanzibar na mjomba wa Zuchu. Bwana, kama hujasubscribe, fanya kubonyeza alama nyekundu chini ya video hilo andika subscribe, kisha turn on post notification, hiyo kengele hiyo iliyokuwa hapo. Punde tu channel lako la kijanja hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla linapo drop na kuupload video zake, unakuwa wa kwanza kuhabarika. Bwana, be updated.